Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ni wewe ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wa posti za Harmonize, Konde Gang nzima, lakini pia Kajala mrembo ambaye amekuja kuliteka penzi la Harmonize. Naomba nikuambie tu ya kwamba mashabiki wameandamana, mashabiki wamemiminika kwenye post ambayo Harmonize ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram, post ambayo najua pia unaiona na unaitazama of course kupitia hii video. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi na watu wameweza kuibuka na kuzungumza mambo mengi. Mimi niko tayari kukupitisha kwenye hiyo.
Na okay, na Billy, kwenye kazi yetu ya mwisho, yani kazi kabla ya hii hapa, kazi ya chini yake, kama tu ulikuwa bado haujaisikiliza, hebu nenda kaisikilize ili ujue kitu gani kinaongelewa hapa.
Ndio. Yeah. Yeah. Apate detail nyingi zaidi, lakini kwa kifupi.
Ehe. Niliwaahidi nikawaambia ya kwamba jamani, naombeni msubscribe.
Yeah. Yeah.
Ili neno huwa ni gumu, lakini ni mimi pekee Tanzania ndo naweza kulitamka vizuri.
Nakubali. Maana nadhani pia umeisikia kwamba umelitamka zaidi ya mara mbili.
Ehe.
Yes, so nakubali.
Okay, yani natamani, ndo maana nikawaambia natamani msubscribe ili mbonyeze na kile kikengele chetu kile, ili tu muweze kupata habari hii hapa konki.
Yes. Yeah. Iwe rahisi. Yeah.
Unaona eh?
Noma.
Na kama haukufanya hivyo, fanya hivyo sasa hivi, na hii ni kwa ajili ya zinazokuja zingine.
Yeah. Habari zingine pia.
Ehe.
Noma. So
Nikawaahidi hivyo na kuambia kwamba kuna mashabiki zaidi ya 2000 na kitu ambao wametiririka, yes, na kuja, yes, wamekuja kutiririka hapa na kusema neno kwenye hii posti.
ambao wameshajitokeza na ni ndani ya muda mfupi pia. Okay. Kwenye posti hatari
Wapo waliozungumzia picha, wapo waliozungumzia caption ya Harmonize, yani ni balaa juu ya balaa. Lakini mimi hapa niko na HAS_BILLION hapa kuweza kuwasogezea hili, lakini kabla sijaenda kwenye hizo comments, naomba tu niwakumbushe kile ambacho alikuwa amekiandika Harmonize, yes, kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii picha mtakuwa mnaiona.
kwenye akaunti yake. Yes. Najua itakuwa vizuri pia kwa sababu itawea rahisi kuweza kujoin pia na story.
Yeah, unaona eh?
Yeah.
Okay, nitawasomea kwa haraka na caption hii, lakini pia kwenye picha yetu mnaona rangi nyekundu imetawala na nyeupe pia.
Mahabati.
Yes, makopa kopa, lakini pia
Mahabati. Alafu pia nimegundua kwamba rangi nyekundu na nyeupe ni rangi ambazo zina match.
au sio?
Yes, zinakuwa zina match. Nadhani pia mtu akihitaji kufanya jambo, mimi ni mshauri tu, rangi nyekundu na nyeupe ni rangi ambazo nimeona zinapendeza. Mwanzoni mimi nilikuwa napenda rangi tatu. Na of course mpaka sasa hivi napenda rangi tatu, lakini
Hizo baki nazo. Hizo baki nazo, asije watu wakasema kwamba na sisi tunapenda zile zile. Au hebu waambie pengine watapenda na wao.
yeah. Yeah, okay. Ni vile
Hapana bwana, mimi sita.
okay, let's go, let's go, let's go check this.
Okay. Unaona, lakini pia akawa ameandika lifetime partner, swali kwako wewe hapo.
Okay.
Ishawahi kukutokea unafanya lile tendo letu la siri na mtu halafu hisia zako zikawa kwa mwingine kabisa na sio yule uliye naye kitandani? Basi ndo nitakavyojisikia siku nikichepuka.
Okay.
Hashtag usichepuke na mimi utachoreka. Jamani, kanipeleka mbali.
Harmonize though.
Winifrida sio kwa posti hii ya saa 11 alfajiri.
Halafu kitu ambacho nilikuwa sikifahamu kwanza ni neno Winifrida. Nilikuwa silifahamu. Nafahamu jina la Kajala, nikienda mbali sana kwenye akaunti ya Instagram kwa sababu natumia Frida, kwa nilikuwa najua ni Frida Kajala, hayo majina, kumbe ni Winifrida, jina zuri pia.
Ya, okay, sasa mimi nilikuwa nataka niwapeleke straight up Billy kwenye comments za wadau kwa sababu zipo nyingi, lakini pia kama una neno hapo kabla sijaenda huko unaweza ukawa ukasema jambo.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah, Mwana HAS_BILLION ni bwana kwangu mimi kiukweli kabisa. Hii post nakumbuka ilinionyesha Miss Billion akaniambia Instagram kimenuka. Tulikuwa tunatumia hilo neno Instagram kimenuka, ningesema kimenukishwa na nini? Akaniambia njoo uone haya maputo. Sasa nikajikuta naachana na maputo mekundu, nimeconcentrate na puto jeupe.
Hapa ilikuwa ni balaa sana, na of course kiangalia kiuhalisia nadhani sijasoma comment, najua watu wengi watazungumzia puto jeupe na sio jekundu tena. Hebu tuone labda.
Jamani, natamani mlione hilo puto jeupe linalozungumziwa. Okay, kuna mtu hapa Bili, yeye anakwambia kazi unayo Hamo inaonyesha una ushamba kwenye mapenzi.
Ndio.
Weka akiba ya maneno.
Oho.
Mapenzi ni kama tarehe, leo tarehe 21, kesho 22.
Oho. Yeah. Kesho 22.
Haya bwana. Panya wetu fanya muziki, acha kutaka sifa kupitia mapenzi bana.
Anamaanisha kwamba kwenye mapenzi yanabadilika au?
Ukileta kiki za muziki kushindana ngoma itapendeza sana, lakini kiki za wanawake Harmonize kitu SARAH ana tamko lake huku.
Ndio. Yeah, okay. Yeah. Oh, hii ni hatari. Of course nimeipata pia hiyo message.
Okay. Umemchiti SARAH, bado zamu yako na wewe kunyoshwa, na hifadhi comment kwa ukumbusho. Okay.
Ndio.
Kuna mtu hapa akasema hapo usha enjoy na KAJALA unajisikia raha.
Ndio.
Saa 10 hii, really definition of morning glory.
Okay. Kwani unahisi mawazo ya watu wengi of course yanasema kwamba Harmonize huenda labda alikuwa ametoka kimapenzi na mrembo wangu KAJALA, lakini sina 100%. Najua hiyo ni picha, ni kiashiria tu cha mahaba. So I don't know. Bwana Zvira atatuambia pia kwa njia ya comment kwa upande wako hii picha imekupa nini, kwa sababu pia tunatazama baadhi ya maoni ya wana HAS_BILLION wengine pia.
Okay, mtu necessary yeye anakwambia I am happy for you.
Yeah.
Lakini pia anazo, naona watu wengi ujue Beli nasemaga siku zote.
Okay. Okay.
Kuna mambo ambayo unatakiwa useme, lakini kuna mengine ambayo especially ukisha kuwa una trend ya, yani ya kuwa na wanawake tofauti tofauti.
Ndio. Yeah.
Yani una ule mfuatano wa kuwa ulikuwa na huyu ukaenda na huyu, unaona?
Ni watu wanafahamu walitoka na mtu huyu na mtu huyu na mtu huyu. Yeah.
Kwa mfano hapa kuna huyu hapa Nasri anakwambia Harmonize acha ushamba kijinga.
Yeah. Anasemaje?
Huyo KAJALA kiumri ni sawa na mama yako.
Okay.
Do sasa ulivyokuwa unaenda kumparamia huyo KAJALA.
Okay. Ndio.
Nisome kama ilivyo bibi KAJALA, yani unakula makombo ya babako P Funk.
Bwana.
Maneno ni mengi.
Maneno ni mazito.
Nadhani hii niachane nayo.
Nadhani pia tusiisome.
Hii naomba niachane.
Iko very negative. Hatukatazi, mimi nadhani pia ni sahihi. Unajua sometimes kila mmoja ana mawazo yake, lakini pia kuyasoma publicly yenye matusi hatutakiwi kabisa. Kuna baadhi ya watu ambao wanakumbuka last time niliona wanasema kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao amepita na mtu mkubwa sana, lakini Harmonize tayari alikuwa ameshaweka wazi akasema yeye kwa upande wake masuala ya umri baki nayo nyie, yeye amependa bibie KAJALA, anampa raha kama ambavyo ametuambia this is a real meaning of morning glory.
Okay.
Yeah.
Anan Zao anakwambia wacha uongo kaka, kuchepuka utachepuka na pia kuacha kupo tu. Haya mapenzi ya hadharani hayadumu sana vile.
Aya, kwenye comment. Okay. Ni maoni yake na ni mazuri pia.
Umeamua.
Okay, tuendelee labda kama nenda.
Okay kaka, unatusumbua sana sisi.
Kuna dada moja aliwahi kuweka comment akasema anatamani kumzalia Harmonize. Sijui amefikia wapi.
Lakini kuna mtu hapa nadhani atakuwa hajaelewa vizuri meaning ya partner, kwa sababu anasema ni partner, kumbe Mungu turehemu, kwa hiyo mfanyakazi mwenzio.
Ndio. Oho. Lakini partner inaweza kuwa na maana hiyo pia, lakini isiwe na maana hiyo.
Lakini isiwe na maana hiyo.
Kwa mfano kama hapo, hiyo picha ina definition nyingi.
Ndio.
Huenda labda wako kwenye ulimwengu wa mahusiano deep kabisa, na ndio maana akamwambia ni life partner. Lakini pia kwenye caption ambayo alikuwa ameiandika hapa amesema kwamba kwa upande wake, lakini akasema hataweza kuja kucheat kwa sababu ni mtu ambaye yuko naye, hata kama kicheat atamkumbuka huyo. Kwa hiyo hayo maneno yanakwambia kabisa moja kwa moja kwenye mahusiano au
Okay. Lakini pia Husna Bili anakwambia mimi naomba nisome tu comment sasa hivi kwa sababu nimeahidi kuzileta hizi comment.
ndio. Ndio.
Husna anakwambia wewe mambo hayo.
Uh-huh.
Mwax yeye anakwambia au sio? Haya bwana, ila ulisema ya kwamba watu watazungumzia puto jeupe na kweli wanasema kabarikiwa kinoma noma.
Ndio.
TZ Fixed anakwambia huu ndo utofauti wa Wamakonde na Watanzania.
Kabarikiwa nini? Puto. Eware, hivi OTZ unamtaka nini sana Harmonize? Da. Anamaanisha kwamba wale ni watu wa Msumbiji, bwana ni wa Tanzania by the way.
Okay. Anakwambia nimependa picha tu, sijapenda kapo.
Hajapenda kapo.
Yeye akapenda puto jeupe tu.
Okay.
Mambo mazuri hayataki haraka, Melinda huyo.
Yeah, sure. Na kuna uhalisia.
Jeshi hoi penzini. Mungu atawasaidia maadui na Chawi
Ne Nimeipenda sana hiyo caption, hiyo nani comment ya mtu jesh hoi penzin.
hoi penzini.
E bwana, nisaidie sana kui screenshot hiyo, ni moja kati ya comment nzuri sana. No. By the way, mi naomba kwanza nipongeze Harmonize. Unajua sometimes maneno yanaweza kawa ni mengi sana mitandaoni, watu akazungumza mengi, lakini maisha halisi ya mtu anayafahamu mhusika.
Kabisa.
Maisha halisi ya mtu anafahamu mhusika, na especially
Cha ajabu maisha yako nayafahamu mimi.
kiukweli utakuwa unaongopea na HAS_BILLION kabisa. Ila kwa sababu pia tuko karibu, ni rahisi sana kufahamu mambo mengi, ikiwezekana hata 90% wanaweza ukaifahamu. Mimi pia nadhani mtu akiniuliza kuhusiana na wewe ni rahisi sana kuweza kumzungumza, kukuzungumzia. Kwa mfano hapo unaitazama picha tayari ukiwa umeshatoka kwenye ulimwengu, na Mwanazbili ni vile haoni. Nadhani unamwonea wivu Kajala, pole.
Hapana, mimi najaribu kusoma jamani, nimeahidi kuwasomea wadau wangu comments zote, maoni yote, na ndio sababu pekee inanifanya ni concentrate kwenye hizi comments ili nizipeleke kama zilivyo, nisizidishe hata neno moja.
Yeah. Yeah, kweli.
Billy Morin anakwambia, yani nampenda huyu dada mpaka sielewi mwenzenu, hana mambo mengi, yani siku ukimuumiza nitakuchukia na kukupa laana ya ushabiki.
Ni huyu ni mwanamke. Yeah. Hivi ni kwamba Kajala hana mambo mengi pia.
Hana mambo mengi huyo.
Hana mambo mengi, ni kweli. Bwana Mwanazbili ni bwana, sisi wacha tukuache right now kwa kile ambacho tumeweza kukisogeza kwa ajili yako. Comment ni nyingi, nahitaji tu nisikie comment yenu na nyie pia. Hiki ambacho amekizungumza Harmonize kwa Kajala unakipa asilimia ngapi? Lakini pia kutoka kwako ukishatuambia, nasi tutahakikisha kwamba tunakusogezea update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki. By the way, naomba kwanza nimshukuru Miss Billion kwa sababu ndo ambaye ameweza kusogeza hizi comment. Najua pia ameenjoy sana.
Nikushukuru pia sana kwa kunipa kwa kunipa company yako, lakini pia niwashukuru wana HAS_BILLION kwa kunipa support zaidi mpaka sasa hivi napata nguvu kabisa ya kuweza kuwasogezea vitu hivi vizuri.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini next time mimi naomba tu usubscribe, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kutusikiliza tena nini tutakuwa tumewaletea.
Kwa ajili ya kupokea kingine ambacho tawapa.
Make sure umefanya hivyo.
Yeah.
Kwa sababu gani nakwambia?
Niwaambie tu.
Kwa sababu anytime
Yeah. Yeah.
SARAH ana tamko lake linahusu hiki, tutawaletea hapa.
E bwana, lile tamko nalingojea na ningalitamani tuende live na sio pia kwa video, lakini Mwenyezi Mungu atajalia.
Na hata amen, amen, amen.
Yeah. So niwatakie time njema wana HAS_BILLION, jueni kwamba mimi nawapenda sana.
Now.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.